Naomba nifafanue aya ya 23 iliyopo katika Sura Nisai. Aya hii mtaona siri ya maandiko matukufu ya Mungu yanavyogongana.
Mm.
Nitakachokisoma hapa ndicho kimesomwa na ndugu yangu hapo mchungaji. Anasema katika sura hii, aya hii kwamba hurrimat alaikum ummahatukum, katika matendo mabaya ambayo binadamu Mungu ametuharamishia na kulaani ni mtu kumwingilia mama yake, kujamiiana na mama yake mzazi. Wa banatukum, na mtu mzazi kujamiiana na binti yake.
Mm.
Wa akhawatukum, na mtu kujamiiana na dada yake wa kuzaliwa tumbo moja. Wa ummahatukum allati ardhanakum, na kuwaingilia kina mama ambao waliokunyonyesheni, sio yule aliyekuzaa.
Yeah.
Inawezekana mama aliyekuzaa Mungu akawa amemchukua ukapata mlezi mwingine, au mama aliyekuzaa akawa na shida ukanyonyeshwa na mama mwingine. Huyo mama alikunyonyesha ni laana kwa kufanya nini? Kujamiana naye. Wa ammatukum, na mama zenu wakubwa au mama mkubwa au mama mdogo. Mama aliyokuzaa wewe ana dada zake, ana wadogo zake. Wewe mtoto ni laana kujamiana na hawa mama zako wakubwa au wadogo. Wa khalatukum, na ni dhambi pia, ni kosa, ni haramu mtu kujamiana na shangazi zake, wawe wakubwa au wadogo. Wa banatul akhi, na watoto wa ndugu zako, mabinti wa ndugu zako. Mimi na kaka yangu, kaka amezaa watoto wazuri, mimi natamania wale watoto nani wa kaka yangu, kujamiana nao ni laana, ni dhambi kubwa. Wa banatul ukhti, na kujamiana na watoto wa dada zako. Dada zako wewe kaka, dada zako amezaa watoto, unawapitia watoto wa nani wa dada yako, ni dhambi. Wa ummahatukum allati ardanakum, na wamama waliokunyonyesheni. Ufafanuzi wake hapa ni kwamba mama anaweza akajifungua mtoto na akawa na shida kwenda wapi? Sokoni. Katoto kambakia akafanya nini? Kanalia, na huyu mama mwingine ana mtoto mdogo ananyonyesha. Yaani kwa kile kitendo wewe kunyonya ziwa la yule mama kwa ajili ya maslahi ya uhai wako wakati mama yako hayupo, yule kwako ni nini? Ni haramu, kwa sababu umenyonya nini? Ziwa lake. Alafu wa akhawatukum min arradhaa, na dada zenu ambao mlionyonya ziwa moja, mama mbalimbali, lakini umepata bahati ya kunyonya ziwa moja. Wale dada wa kunyonya, wewe hata kama dunia nzima itakosa wanawake, sheria ya Kiislamu inakuharamishia kumuoa huyo ulionyonya naye ziwa moja. Wa ummahatukum allati wa ummahatu nisaikum, na mama wa wake zenu, yani mama mkwe. Kuna kina mama wako wengine bado vijana vijana, wengine hawajitambui. Sasa wewe hata kama atakuwa namna gani, wewe kumwingilia mama mkwe ni laana na ni dhambi kubwa. Halafu anasema warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, na kuna matokeo ya yale ya mtu, mimi nakwenda kumuoa mwanamke ambaye tayari amekwisha zaa na mwanaume mwingine, yule mama akaja na mabinti kwangu. Kwa hiyo huyu mama baada ya kumuoa na akawa mke wangu, yule binti yake tena mimi kwangu ni nini? Ni laana kutembea naye. Halafu anasema ikiwa kama fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum, ikiwa kama hao wamama mtakuwa Hamjaingiliana nao, hamjajamiana nao, mlikuwa mna process za kuoa, na kabla ya kuoana labda hamkuwa na upenzi wowote, yale mambo yakawa yamefanya nini, labda yamefanya nini, yameshindikana. Madhali hukumuoa, kulikuwa kuna dhamira na dhamira ile ukaivunja, maana yake sawa, ina maana huyu kwa kuwa huyu kumuoa, ukaamua kumuoa huyu kwa ndoa ya halali, sheria inafanya nini, inaruhusu. Madhali huyu mama hukumuoa wala hukutembea naye. Lakini pia nasema wa halailu abnaikum alladhi min aslabikum, pia mmeharamishiwa nyinyi kina baba, huyo unyanyasaji wa jinsia, kutembea na mabinti zenu mlio wazaa, hata awe mzuri wa namna gani. Kuna ile lugha tunasikia kwamba mtu ukiwa na bustani yako umelima matunda mazuri, nani mwenye haki ya kutumia matunda hayo? Haya ni maneno ya nini ya kipuuzi ya mitaani.
Yeah.
Binti yako huwezi kufanya kitu cha namna hiyo, hata awe mzuri wa namna gani. Lakini endelea sema wa antajmau baina al-ukhtaini, pia ni dhambi mwanaume kuchanganya ndugu wawili kwa wakati mmoja. Umeshamuoa dada na unatamani na mdogo wake, umemuoa mdogo unamtamana nani?
Baadaye.
Na dada yake. Hii ni laana na ni dhambi kubwa. Uislamu Mungu anakataza, illa ma qad salafa, mpaka Mungu sema hivi, maana yake ni kwamba matukio kama haya siku za nyuma kabla sheria kuja, watu walikuwa wanafanya ilikuwa ni jambo la nini, la kawaida. Kwa hiyo yale yaliyopita yamefanya nini? Yamepita. Mungu akapiga nini? Mstari. Kwa hiyo aya hii ya 23 ilikuwa inazungumzia katazo la Mungu la mwanaume kuwa na mipaka ya kuoa na kutembea na watu wa aina hiyo.
Safi Sheikh.